Yes. Kama kawaida tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania, especially mpira wa miguu. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Side Boy. Karibu sana Side Boy.
Oho, inakuwaje?
Ah, inakuwa poa sana.
Mhm.
Leo MOLINGA bana.
E bwana, kwanza tumepotea kwa muda katika channel ya Mod Tz.
Tunaomba radhi sana.
Wanaomba radhi sana. Mod Tz anaomba radhi.
Ndio.
Na mimi Kivoko naomba radhi.
Ila tumerudi tena.
Mm.
Leo bana MOLINGA.
MOLINGA, Falcao.
Falcao amepiga goli mbili bana.
Fasi ya wapi hiyo?
Fasi ya Kongo. Amepiga goli mbili bana leo.
Goli mbili.
Hii katika akaunti yake ni goli la tatu.
Mhm.
Ni goli la tatu.
Akiwafunga nani na nani hao?
Kaanza na Pamba, akaja na Toto Africa.
Mhm. Watoto.
Toto Africa.
Toto la Yanga hiyo.
Toto inajulikana, Toto ilitikisa sana hapa.
Eh.
Ligi kuu ilitikisa sana, lakini sasa hivi wanayumba sasa hivi, labda uchumi umeyumba sasa hivi.
Soka Tanzania bara. Mm.
Lakini leo Falcao ndo habari ya jiji bana.
Watarudi. Nini?
Unaonaje ataziba hii nafasi ya Makambo?
Heritier Ebeneza Makambo.
Anaweza akaiziba nafasi yake pengo hili.
Hapo mimi sijaona bado.
Bado eh?
Mm.
Kwa nini? Kwa nini?
Makambo bwana na movement na anajua kujiposition. Unajua Falcao huyu nimemwona japo wanasema wenyewe bado ni mzito na nini. Lakini kwa mtazamo wangu mimi naona bado sio mtu wa movement.
Ndio.
Ni mtu wa kusimama.
Anasimama.
Anasimama na anapata mipira ile tu ambayo inakuwa ni mirahisi. Makambo ni mtu anayelazimisha na mtu anayefunga kote kote, si kwa mguu wala kwa kichwa. Nimeona Falcao amefunga magoli mawili ya kichwa. Naweza kusema mimi ni vichwa ambavyo havikuwa sema ni vigumu sana. Bado sijalizishwa na Falcao bado.
Lakini hata kama hujalizishwa, lakini kuna vitu Falcao anavyo bana.
Mm.
Kuna tachi zake fulani fulani hivi.
Mm. Mm.
Anapiga piga tachi zake, hata ukimwangalia kuna tachi fulani hivi anazipiga, yuko vizuri yani.
Mimi kitu nasema sio kana kwamba labda yeye ni si mchezaji, ni mchezaji wa kaliba ya Yanga, lakini hawezi kawa ameziba kwamba pengo la Heritier Ebeneza Makambo.
Ndio. Ndio. Ila pengo la hawezi
Makambo alikuwa ni mchezaji wa vitu ambavyo yeye alikuwa na vitu vya namna yake. Alikuwa kuna namna alivyo Makambo, si kana kwamba anaweza kumlinganisha na MOLINGA. MOLINGA naye ana ubora wake kama MOLINGA, lakini kwa pengo la Makambo aliwezi kuliziba kama Makambo kaondoka, useme hakuna tofauti kwamba ya
hawezi akalipa. Sasa tukiongelea kwa ujumla sasa hivi Yanga da Afrika wananchi hapa. Mshambuliaji kabisa ule ambaye anaonekana ni mshambuliaji kabisa sasa hivi. Niseme ni nani pale yani?
Kwa mimi
Ambaye anaweza akawa ni tishio pale.
nikisema kwamba tishio kwa Yanga labda ni huyu Patrick Sibomana na Mrisho Ngasa.
Ndio.
Mimi naweza kusema hao ndio wachezaji ambao wanasema kwamba Yanga wanaweza kufanyaje, wanaweza kuiboost au wakaipush kwenda kwenye kupata mafanikio kwenye mechi ngumu ngumu ambazo kama wanakuja kucheza hapa na nani hawa Zambia, Zesco.
Ndio. Ndio Zesco. Ndio.
Mimi nitamwangalia zaidi Patrick Sibomana na Mrisho Ngasa na huyu bwana mdogo Balama Mapinduzi, lakini kwa wengine wote ni timu nzuri.
Lakini ukimwangalia Zaela bana, Mrisho Ngasa na anakaga benchi sana yani. Mrisho Ngasa ampi nafasi sana. Yaani kama tunavyosema Mrisho Ngasa wajua akiingia unaona kabisa mabadiliko, timu inabadilika kabisa, lakini kocha ampagi nafasi sana yani.
Ndio. Mm. Yeye bado ana
Kuna Kaseke kama unampata Deo Kaseke yuko vizuri, lakini kocha hawapi nafasi sana yani.
ndio. Unajua kama nilivyosema, kuna yeye anaamini kwamba mtu fulani lazima aanze kutokana labda na yeye alivyoona programu zake na mfumo wake, lakini vile vile kwa Ngasa wanamuona kwamba ni mtu ambaye kilomita zimeisha.
Ndio. Au mfumo wa kocha yani, unajua kila kocha na mfumo wake.
Yaani wanafikiria kwamba huyu tukimwanzisha labda dakika acheze labda dakika za mwanzo za dakika labda 5 za mwanzo zinakuwa zina spidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima akae auangalie usome mchezo aje kumaliza dakika za 45 15 za mwisho au 45 za mwanzoni. Lakini kwa hapa katikati wanaona kwamba hawezi kuungasa kuwa na kitu ambacho anaweza kakipa timu.
Ndio.
Wanaona kwamba ni mtu ambaye anaweza kumaliza mechi, sio kuanza mechi.
Mi nikiangalia kwa Yanga hii ya sasa hivi, Tambwe bado alikuwa na nafasi pale.
Mm.
Tambwe alikuwa na nafasi pale.
Mm. Tambwe ni finisher, Tambwe hana vitu vingi.
Unajua Yanga sasa hivi wamekosa finish yani, ule mmaliziaji kabisa yani, wamekosa yani.
Mm.
Wamekosa. Na kwa mfano tuje kwa watani wa jadi pale.
Mm.
Simba pale.
Mm.
Umeona hii mechi ya kimataifa hii alivyokosekana Boko. Walivyokana Kagere tu, mabeki walivyomkaba Kagere, nani alifunga pale?
Hakukuwa na kitu, walimiliki mpira mwingi sana na ndo sifa ya viungo wengi.
Hakuwa na kitu yani. Utamiliki sana mpira lakini mmaliziaji Atakosekana.
Kiukweli naweza kusema kwamba Yanga bado watakuwa na tatizo dogo tu sana kwenye finisher.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi MOLINGA usiseme kwamba anaweza kuwapa kitu kikubwa sana, labda kwa baadaye.
Bado sana, bado.
Labda kwa baadaye, lakini hapa mimi naona waweke tu nguvu kubwa, yani kama washambuliaji wawili wanajitambua, wajue kabisa wenyewe ndio wenye kuibeba timu.
Ndio.
Patrick Sibomana na huyu Mganda Juma Balinya. Yani hao ndio washambuliaji ambao waweza kuitoa Yanga.
Kwa hiyo je, ukiangalia hivi vipimo viwili hapa, wameanza na Pamba, wakaja na Toto, vinatosha kabisa kuwakabili Zesco? Hivi vipimo yani ukiangalia.
Kwa mtazamo wangu kwa mimi, yani kwa timu labda unaocheza nayo Zesco na ligi ya mabingwa barani Afrika, unacheza na timu kama Pamba na unacheza na timu kama Toto, bado sio kipimo kizuri kwa mimi naweza kusema kwamba hiki kinakupa tafsiri wewe utafanya nini katika mechi ijayo.
Ndio. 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 Toto. Ndio.
Bado sio kipimo kizuri, ila tu kwa kuwa wenyewe labda wanaweza kusema kwamba programu ya mwalimu hatuchoshi wachezaji.
Ndio.
Labda tough game, unasema labda kabla kama tu ni kunyosha misuli, ni mechi nzuri kwa hizo kunyosha misuli na kupata matokeo ili kujenga ile winning mentality ya kusema kwamba timu isiingie labda imefungwa mechi, labda hata kimajaribio inaingia haina confidence, lakini kwa hii ushindi unaopata huu unawapa kwamba ni timu imara, ni timu nzuri, lakini kwa physique bado si kipimo sahihi.
Uweze ukacheza tough game, yani mechi ya kirafiki iwe tough game, haiwezekani. Ndio. Ndio. Sio kipimo sahihi. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa bana.
Kwa leo tuishie hapa. Wewe bwana usikose kabisa, wana mashabiki labda watakuwa wanaona hawa jamaa vipi. Tupo na tunaendelea kukiwasha kama kawaida. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment, alafu na vile vile unaweza kushare.
Kulike na kucomment hapa.
Ulikuwa na mimi Side Boy Bakivoko.
Na Mod Tz hapa.
Tunasemaje?
Bye bye.